Tupo hivi tulivyo leo kwa sababu ya maamuzi tuliyofanya jana, na tutakapokuwa kesho itategemeana sana na maamuzi tunayofanya sasa, na ubora wa maamuzi unayoyafanya unategemeana sana na maarifa na taarifa ulizonazo. Ndio maana kuna nguvu katika kujua, kuna nguvu katika kuwekeza katika maarifa. Na jambo kubwa ambalo nimejifunza kwenye maisha ni kuwa pesa inaanza kukamatwa kichwani kwanza kabla hujaikamata kwenye akaunti yako ya benki au kwenye wallet yako. Ili uweze kufanikiwa, unapaswa kuanza kuishika pesa katika upande usioonekana kabla ya kuishika pesa katika upande unaoonekana. Unajua pesa ni kama binadamu. Pesa ina upande unaoonekana na usioonekana, kama ambavyo binadamu ana mwili na roho. Na ili uishike pesa katika upande unaoonekana, yani katika noti na sarafu, unapaswa kuianza kuishika pesa katika upande usioonekana. Unatakiwa uitawale fedha katika upande usioonekana. Na upande usioonekana wa fedha unabebwa na maarifa na taarifa za msingi. Ukiona mtu anafanikiwa kuliko wewe, hajakushinda uchawi, hajakushinda chochote zaidi alichokushinda yeye ni kwamba ana maarifa sahihi na ana taarifa sahihi. Sasa katika siku ya leo bwana, katika YouTube channel yangu ya Victor Mwambene, ninaenda kukupa orodha ya vitabu bora zaidi vya fedha duniani vilivyobadilisha maisha ya watu wengi, vitabu vilivyowasaidia watu wengi kujenga utajiri na kufanikiwa kifedha. Karibu sana katika YouTube channel yangu. Kama ndo kwa mara ya kwanza unanitazama, mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa fedha niliyethibitishwa na Benki Kuu ya Tanzania, yani Certified Financial Educator. Kama nilivyokuambia katika siku ya leo bwana, ninaenda kukupa orodha ya vitabu bora zaidi vya fedha duniani. Yaani hivi ndio vitabu ambavyo vinaongoza kwa kuwa na shuhuda nyingi, vinaongoza kwa kusaidia watu wengi, na vimeuza kwa miaka na miaka, na vimegusa mamilioni na mamilioni ya watu. Hivi ni vitabu ambavyo ukivisoma na wewe vitabadili maisha yako. Vimenisaidia mimi na vimewasaidia watu wengi kwenye eneo la fedha. Vitabu hivi nitakavyoenda kukutajia leo vitakusaidia kwenye eneo la namna ya kutumia pesa yako kwa usahihi, namna ya kuwekeza pesa, namna ya kutunza pesa. Kama umewahi kusikia mambo ya uwekezaji, mambo ya kufanya biashara, hivi vitabu naenda kukutajia ndio bora zaidi. Moja kwa moja nianze na kitabu cha kwanza, ni hiki hapa. Bila shaka umeshakisikia, kinaitwa Rich Dad Poor Dad, Baba Tajiri Baba Maskini. Hiki kitabu bwana kinamuelezea mtu ambaye alipata neema ya kulelewa na baba wawili. Babake mzazi ambaye ndio alikuwa baba maskini, lakini alikuwa ni msomi sana, na kulikuwa na baba yake mwingine ambaye alikuwa ni baba mlezi, ambaye alikuwa ni baba wa rafiki yake, ambaye alikuwa ni rich daddy, yani baba tajiri. Kwa huyu kupata fursa ya kulelewa na baba wote wawili, yule mwenye elimu lakini maskini na yule ambaye alikuwa hajasoma sana lakini alikuwa ni tajiri, kulimpa fursa ya kujifunza mambo mengi kuhusu fedha na uwekezaji, na alijifunza siri za utajiri kwa sababu huyo baba yake tajiri alikuwa ni tajiri mkubwa sana kwenye hilo eneo lao, kwenye hiyo nchi yao. Kwa hiyo jamaa ameandika hizo siri za utajiri alizojifunza kutoka kwa Rich Dad. Kwa hiki ni kitabu ambacho kwa Tanzania hiki ndo kinaongoza kwa kuwa na shuhuda nyingi. Yaani watu wengi ukisikia waliofanikiwa, ukisikia watu wengi ambao wamefanikiwa kujiajiri kutoka kwenye ajira, watakwambia ni kwa sababu ya kitabu hiki cha Rich Dad Poor Dad. Kwa na wewe ukikisoma ninaamini kitakusaidia. Hiki kitabu ni cha Kiingereza. Na utakipata dukani kwetu hapa, ni cha Kiingereza. Lakini tunacho cha Kiswahili chake. Lakini kama unajua Kiingereza soma cha Kiingereza. Cha Kiswahili chake ni hiki hapa. Hiki hapa kinaitwa Baba Tajiri Baba Maskini, kimetafsiriwa. Though kama unaweza kusoma cha Kiingereza tafadhali soma cha Kiingereza, itafaa zaidi. Lakini kama hujui kabisa Kiingereza unaweza kusoma hiki cha Kiswahili. Kwa kitabu cha kwanza ambacho nilitaka ukifahamu katika siku ya leo ni hiki kinaitwa Rich Dad Poor Dad. Bonge moja la kitabu. Kitabu cha pili hiki hapa kinaitwa Richest Man in Babylon. Hiki kitabu bwana kimeandikwa na George Clason. Ni kitabu cha zamani sana, lakini mpaka leo ni miongoni mwa vitabu vinavyoongoza kuuza duniani. Yaani popote utakapoenda duniani utasikia watu wanakisifia hiki kitabu Richest Man in Babylon. Japokuwa kidogo kina lugha ambayo inahitaji ujue Kiingereza kidogo. Yes, ni kitabu cha Kiingereza pia. Nacho tunacho tafsiri yake ya Kiswahili, lakini kama unajua Kiingereza soma kitabu hiki, kitakusaidia sana. Kwenye kitabu utajifunza kanuni za utajiri ambazo mwandishi amezielezea kutoka kwa huyu mtu ambaye alikuwa tajiri mkubwa zaidi wa Babeli. Kanuni mojawapo inaitwa pay yourself first. Jilipe mwenyewe kwanza. Yaani kabla ukipata tu pesa, kabla hujaanza kuwalipa watu wengine, watu wa bili ya maji, watu wa bili ya umeme, watu wa kununua maduka ya nguo, watu wa vyakula, wagengeni, masokoni, jilipe mwenyewe kwanza. Concept au dhana ya jilipe mwenyewe kwanza inatokana na ukweli kwamba ukisema nitumie pesa itakayobaki ndo nitatunza, hautapata pesa ya kutunza. Badala yake ukipata pesa jilipe mwenyewe kwanza, pay yourself first. Yaani tenga fedha ya kutunza kwanza kabla ya matumizi. Hapo ndo unaweza ukafanikiwa kujenga nidhamu ya kuweka akiba. Kwa hiyo hii ni Concept ambayo tumejipata kwenye kitabu hiki cha Richest Man in Babylon. Jilipe mwenyewe kwanza, tenga pesa 10% angalau ya pesa uliyoipata kwa ajili ya kuweka akiba. Utafanikiwa sana ukizingatia msingi huo. Hiki ni kitabu ambacho pia cha Kiswahili chake kipo. Hebu check kitabu cha Kiswahili hapo. Kwa hiyo tuna kitabu cha Kiswahili pia hiki. Kwa kama unajua Kiingereza, soma kitabu hiki cha Kiingereza. Kama haujui Kiingereza, soma cha Kiswahili, kitakusaidia sana. Cha Kiswahili chake ni hiki hapa, kinaitwa Tajiri Mkubwa wa Babeli. Kwa hiyo ni kitabu kizuri sana. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha pili ambacho nitaka nikuelezee kwa siku ya leo. Kipo dukani kwetu Akili Plus Bookshop. Kitabu cha tatu ni hiki hapa, kinaitwa Your Money or Your Life. Dukani hapa tuna vitabu vingi, lakini nimekuchagulia vile the best. Hiki ni kitabu ambacho kinaelezea 9 steps to transform your life and relationship with money and achieving financial independence. Hiki kitabu bwana ni kizuri sana. Hata ukiuliza ChatGPT ikutajie vitabu bora duniani, ChatGPT itakutajia Richest Man in Babylon, itakutajia pia na hiki hapa. Kwa hiyo ni kitabu kizuri sana, unapaswa kukisoma. Kitabu kitakufundisha mambo mengi kuhusu saving, kuhusu investment, lakini pia kitakufundisha masuala mazima ya kuachieve financial freedom ukiwa na furaha. Kuna watu wanatafuta pesa, baada ya kuipata wanagundua hawana furaha. Sasa unawezaje ukaipata pesa na ukaipata furaha pia? Kwa sababu lengo la kutafuta pesa ni ili tuwe na furaha. Kwa hiyo ni jinsi gani unaweza ukawa na utajiri na pia ukafurahia utajiri wako. Utaelewa hayo mambo kutoka kwenye hiki kitabu hiki kizuri sana. Utakipata dukani kwetu pia Akili Plus Bookshop. Kitabu kingine ni maarufu sana duniani ni hiki, kimesaidia watu wengi, kinaitwa Millionaire Fastlane. Hiki kitabu kinaelezea siri za utajiri. Kwa hiyo ni kitabu ambacho ni kizuri sana na kitakufaa. Kama kimeweza kuwafaa mamilioni ya Watanzania na mamilioni ya watu duniani, kwa hiyo ina maana ni ishara ya kwamba na wewe kinaweza kikakusaidia. Kwenye kitabu hiki utajifunza mambo mengi sana. Kwa nini watu wengine wanakuwa matajiri na kwa nini watu wengine ni maskini. Utajifunza sababu za kwa nini watu wengi wanaishi maisha magumu. Haijalishi uko wapi duniani, ukijifunza siri za utajiri kutoka kwenye kitabu hiki kitakusaidia sana. Millionaire Fastlane kinaeleza jinsi ya kuweza kupata utajiri kwenye maisha yako. Kingine ni hiki hapa, kinaitwa The Millionaire Next Door. Kitabu kinaelezea jamaa alifanya utafiti wa kujua kwa nini watu wengine ni maskini, wengine ni matajiri, licha ya kwamba wanaweza wakawa wanaishi. Yaani kwa nini ndani ya mtaa mmoja, ndani ya mji mmoja kuna maskini na kuna matajiri, wakati fursa za watu wote kuwa matajiri ziko sawa? Yaani kwa nini katika nchi ya Tanzania kuna watu ni maskini na kuna watu matajiri? Na hata katika popote ulipo, katika sehemu yote utakayoenda duniani, kuna watu ni maskini na kuna watu ni matajiri. Hata kwenye nchi tajiri namba 1 duniani, Marekani, kuna watu huko ni maskini na kuna watu ni matajiri. Kwa tatizo sio eneo, tatizo sio rangi ya ngozi yako, tatizo sio umri ulionao, tatizo sio elimu kwamba hauna. Yaani siku zote ukitafuta sababu ya kwa nini wewe sio tajiri hautafanikiwa, utaiona. Katika kila sababu unayojipa wewe ya kwamba ya kuhalalisha hali ya maisha ulionayo, kuna watu wamefanikiwa wakiwa wana sababu hiyo zaidi ya kwako. Ukisema kwamba mimi siwezi kufanikiwa sina elimu, kuna watu walikuwa hawana elimu, bora hata wewe una elimu ya form 4. Kuna watu bora wewe una elimu ya la saba. Yaani kuna mtu ambaye hajawahi kufika hata la saba, lakini alikuja kufanikiwa kwenye maisha kwa kuitafuta elimu ya kwenye vitabu kama hivi. Kuna mwingine anasema kwamba mimi siwezi kufanikiwa, bwana anatokea kwenye familia maskini. Kuna mtu ametokea kwenye familia maskini kuliko wewe. Bora hata wewe unaweza ukala hata mara mbili kwa siku. Kuna mwingine alikuwa anakula mara moja na kuna siku inapita hali. Sisi tunaelewana hapo. Kwa hiyo kwa sababu yoyote utakaojipa, excuse yoyote utakaojipa, kuna watu ambao wamefanikiwa wakiwa na wanatokea kwenye hali ngumu kuliko wewe, mazingira magumu kuliko ya kwako. Kwa hiyo soma kitabu hiki cha Millionaire Next Door ufahamu siri za utajiri kutoka kwenye kitabu hiki. Lakini kuna kitabu kingine kizuri sana na maarufu sana duniani kinaitwa The Psychology of Money. Hiki hapa. Hiki kitabu bwana cha Psychology of Money, lazima uelewe saikolojia ya pesa. Kwa nini tunafanya tunachokifanya kwenye upande wa masuala ya pesa? Mtu anapata pesa, akipata pesa tu hisia zinamjia, hisia ya tamaa, anakuwa na tamaa, ananunua vitu na anamiliki vitu ambavyo sio vya hadhi yake. Kuna watu mlitakiwa mjenge mapema sana, lakini kwa sababu ya kutembelea gari ambalo sio la hadhi yako, kupanga nyumba ambayo sio hadhi yako, inakuchelewesha kujenga. So lazima uelewe saikolojia ya pesa. Kwa nini tunafikiri tunavyofikiri kwenye upande wa masuala ya fedha na kwa nini tunafanya tunachokifanya kwenye upande wa masuala ya fedha. Kwa hiyo hiki ni moja kati ya vitabu bora sana duniani na kinafanya vizuri sana kwa sasa, kinaitwa Saikolojia ya Pesa. Umeona eh? Na kwenye kitabu hiki nimejifunza kanuni moja ya imani. Nasema pesa huwafuata watu ambao wanaamini kuwa pesa zipo kwa ajili yao. Kwa ukiamini pesa kwamba zipo kwa ajili yako zitakuja. Kinyume chake ni kuwa pesa huwakimbia watu ambao hawaamini kuwa pesa ziko kwa ajili yao. Je, unaamini pesa ziko kwa ajili yako? Je, unaamini kwamba umeumbwa na unastahili kuwa tajiri kwenye maisha yako? Kitabu kingine maarufu duniani na kilichosaidia watu wengi ni hiki, kinaitwa Intelligent Investor. Hiki ni kitabu ambacho ndo namba moja duniani kwenye masuala ya uwekezaji. Ninapozungumzia uwekezaji, ninazungumzia uwekezaji kwenye hisa, yani unamiliki hisa za makampuni fulani na unakuwa una share pale, au uwekezaji unaweza kuwa kwenye hati fungani, treasury bills na bonds, unakuwa unamiliki bonds, unaikopesha serikali, serikali inakuwa inakulipa. Sisi tunaelewana, unaikopesha serikali. So unaweza kujifunza aina mbalimbali za uwekezaji kupitia kitabu hiki. Na hiki kitabu bwana amesoma mwekezaji namba moja duniani anaitwa Warren Buffett. Warren Buffett ndio mtu ambaye amefanikiwa sana kwenye uwekezaji, amewekeza kwenye makampuni mengi duniani kama Coca-Cola na mengine mengi. Kwa hiyo na wewe unaweza ukawa mwekezaji. Na nikwambie tu kwamba kutokana na kitabu hiki cha Rich Dad Poor Dad, kuna njia mbili tu za kupata utajiri za uhakika. Either uwe mfanyabiashara au uwe mwekezaji. So na kama unataka kuwa mwekezaji, ndio kitabu ndo hiki hapa sasa. Ni kitabu ambacho kinasomwa na watu wenye akili kubwa na watu waliofanikiwa. Yaani kama unataka kujiuliza hivi mabilionea wanasomaga vitabu gani, ndo kitabu hiki hapa sasa ndo wanasomaga sasa. Nakupa hicho hapa. Kwa hiyo nimekupa hili ni chimbo hili la kupata vitabu ambavyo vitabadili fikra yako. Kwa hiyo kitakusaidia. Hii kitabu bwana, Warren Buffett alipokuwa kijana alikisoma zaidi ya mara 11. Na leo hii ni tajiri wa, I think sasa hivi anaweza kuwa ni tajiri wa 6 au wa 5 duniani. Dunia nzima. Na hapa juu Warren Buffett mwenyewe anakuambia, Warren huyo tajiri wa 5 anakuambia hivi, by far the best book on investment ever written. Yaani kwa sasa hiki ndio kitabu bora zaidi kwenye uwekezaji kuwahi kuandikwa. Kwa huyu ni Warren Buffett, tajiri wa 5 duniani, anakuambia hivyo. Sasa mimi ni nani nisikushawishi kusoma kitabu hiki, nisikukurecommend? Kwa hiyo soma kitabu hiki, itakusaidia sana. Hiki ni kitabu ambacho kinahusu masuala ya uwekezaji kwenye stocks na pia kwenye bond. So hivyo ni vitabu vya fedha ambavyo vinapatikana dukani kwetu. Hapa nimekuchagulia vile the best. Naomba nije kwenye kitabu kingine ambacho the best ambacho unaweza ukakipata dukani kwetu. Kuna hiki kitabu bwana kinaitwa The Entrepreneur Mind. Hiki ni kitabu ambacho ndani ya hiki kitabu, kama unataka kupata kitabu ambacho ndani ya kitabu kimoja utajifunza mambo yote yanayohusu fedha na biashara, ndo hiki hapa. Ndani ya kitabu hiki utajifunza masuala ya finance, jinsi ya kumanage pesa. Ndani ya kitabu hiki utajifunza masuala ya marketing, jinsi ya kutangaza kitabu biashara yako, jinsi ya kuvuta wateja, jinsi ya kuattract attention. Ndani ya kitabu hiki pia utajifunza jinsi ya kuuza, sales. Unaweza kuwa unapata wateja lakini unaishia tu kuuliza bei. Ndani ya kitabu hiki utapata masuala hayo ya sales. Lakini pia ndani ya kitabu hiki utajifunza masuala ya hiring na firing. Ndani ya kitabu hiki pia utajifunza masuala mazima ya hiring and firing, jinsi ya kuajiri na jinsi ya kufukuza, misingi ya kuzingatia kwenye masuala mazima ya human resource management. Kwa humu pia utajifunza masuala ya HR, masuala ya human resource. Lakini pia ndani ya kitabu hiki utajifunza masuala ya people skills, jinsi ya kumanage watu, masuala ya kunetwork, jinsi ya kunetwork. Lakini pia kwenye kitabu hiki utajifunza mambo ya strategy kwenye biashara. Biashara ni swala, it's all about strategies, jinsi unavyotengeneza strategies zako, sales strategies, marketing strategies na mambo mengine mengi. Lakini pia utajifunza jinsi ya kushinda ushindani kwenye biashara. Kwa hiki kitabu bwana ni full package, ni all in one. Yaani ndani ya kitabu hiki utajifunza mambo yote ya msingi kwenye biashara. Hiki hapa ni kitabu kizuri sana, utakipata dukani. Sasa hiki tofauti na vile vingine nilivyokutajia, hiki huwa vinakuwaga adimu sana kuwahi kukipata, kwa sababu utakapo kihitaji pengine hautakipata. Kwa hiyo ukipate kitabu kitakusaidia sana. Lakini kuna hiki kingine kitabu bora sana duniani kinaitwa The Diary of a CEO. Kinasema The 33 Laws of Business and Life. Kama unataka kujifunza mambo mengi kuhusu biashara, hiki ni moja kati ya vitabu bora sana duniani. Karibu sana dukani kwetu, utakipata pia dukani kwetu hapa Akili Plus Bookshop. Nimekutajia hivi vitabu, ninaamini utachukua hatua. Utofauti mkubwa kati ya watu wanaofanikiwa na wasiofanikiwa upo katika mambo wanayoyajua. Watu wanaofanikiwa kwenye maisha na watu matajiri wanajua mambo mengi kuliko watu maskini na watu wasiofanikiwa. Wewe hujarogwa, kikubwa ni kwamba unapungukiwa maarifa kwenye maisha yako. Wekeza katika maarifa kwa kuanza kwa kusoma vitabu hivi, na anza na hiki hapa. Hiki ndo unapaswa kuanza nacho. Ni kitabu kimeandikwa kwenye lugha ya Kiingereza, lakini lugha yake ya Kiingereza ni nyepesi. Hata waliomaliza form 4 wanaweza kusoma kitabu hiki. Huwa na hata lugha tu ya juu juu. Kwa karibu sana dukani kwetu, hivi vitabu utavipata. Kama unaona vitabu ni kununua vitabu ni gharama, jaribu ujinga. Ujinga una gharama kubwa sana. Kuna watu ambao wameanzia wametunza milioni 5 yao kwa tabu sana. Wamesema nitunze milioni 5 nianzie biashara. Tuliambiwa wanunue vitabu, wameona kununua vitabu ni gharama. Wameenda kufanya biashara imefeli, wamepoteza milioni 3, wamepoteza milioni 5 yao yote. Kwa hiyo ujinga una gharama kubwa kuliko kununua kitabu. Vitabu vingi hapa nilivyokutajia vingi vinakuwa ni 25, 30, 35, 40 mpaka 50. Kitabu cha bei kubwa hapa ni 50,000, kile cha Intelligent Investor. Lakini vingine ni 25, 20, 30. Kwa hiyo jitahidi uwe unawekeza katika maarifa. Na kama unaona kununua vitabu ni gharama, ni ishara ya kwamba wewe kwenye maisha yako Haupo tayari kulipa gharama kufikia ukuu. Kuna sababu nyingi za kwa nini watu wengi ni maskini, kwa nini watu wengi hawafanikiwi. Miongoni mwa sababu hizo ni kwamba watu wengi hawako tayari kulipa gharama. Watu wengi wanatamani kula, lakini wachache wako tayari kuinda. Unatamani kufanikiwa kwenye maisha yako, kuwa tayari kulipa gharama. Sisi tunaelewana? Kuwa tayari kuwa na juhudi na kufanya kazi kwa bidii kwenye maisha yako. Mungu amesha kuandalia kufanikiwa, lakini ili ufanikiwe lazima upambane. Ili ufanikiwe lazima ulipe gharama. Mungu amewapa ndege wote chakula, lakini si kwenye viota vyao. Yaani kwa wewe fursa za kufanikiwa ushawekewa, yani ushaandaliwa. Unachohitaji tu ni kuwa tayari kulipa gharama, ni kuwa tayari kufanya kazi kwa bidii, ni kuwa tayari kutenga muda. Usiseme hauna muda wa kusoma vitabu. Kama hauna muda wa kusoma vitabu, wewe una muda wa kufanya jambo gani? Kwa sababu katika mambo ya msingi duniani ni kuwekeza katika maarifa, ni kuwekeza katika taarifa. Kwa sababu maamuzi unayoyafanya leo yatategemeana na maarifa ulionayo. Ubora wa maamuzi yako, maamuzi kwenye mahusiano ulionayo, maamuzi kwenye ndoa yatategemeana na ubora wa maarifa ulionayo kwenye ndoa. Maamuzi kwenye eneo la fedha yatategemeana na vitabu gani unasoma. Warren Buffett, tajiri wa tano kwa sasa duniani, anasema utakapokuwa miaka 5 ijayo itategemeana na vitabu unavyovisoma, watu unaoambatana nao kwenye maisha yako. Soma vitabu hivi, vitakusaidia sana. Hivi ni baadhi tu ya vitabu bora vilivyopo duniani. Katika video nyingine nitakutajia vitabu bora vya personal development, vya kujikuza wewe kama wewe. Maana kuna watu umri walionao hauendani na maendeleo walionao. Mtu ana umri mkubwa lakini hana maendeleo. Kwa hiyo katika video nyingine nitakurecommend, nitakutajia listi ya vitabu bora vya masuala ya personal development, vitabu vitakavyokusaidia kuwa mkuu kwenye maisha yako. Hivi vilikuwa vya fedha, lakini siku nyingine nitakuletea vitabu bora vya biashara tu. Lakini siku nyingine pia nitakuletea video ya vitabu bora vya personal development, vya success, yani vya mafanikio. Lakini siku nyingine pia nitakuletea vitabu bora vya Kiswahili, yani vya waandishi wa Tanzania, vitabu ambavyo ni lazima uanze kuvisoma kama unataka kufanikiwa. Kwa hiyo leo nimekutajia vitabu vya Kiingereza. Kwa wale ndugu zangu ambao hawaelewi Kiingereza mtanisamehe, lakini kuna video ninaandaa ya listi ya vitabu bora vya Kiswahili vilivyoandikwa na Watanzania ambavyo ukivisoma ninakuhakikishia utabadilisha maisha yako. Asante sana bwana kwa kunisikiliza mpaka wakati huu. Kupata vitabu hivi nilivyokuwekea hapa, wasiliana nami kwa namba ya simu unayoiona kwenye skrini, na nimekwambia baadhi ya vitabu nilivyokutajia hapa huwa vinakuwaga adimu, havipatikani kabisa. Kwa hiyo hakikisha unanitafuta kwa mapema ili uweze kupata kabla havijaadimika. Kwa hiyo karibu sana bwana. Namba yangu ya simu ya kuwasiliana, namba ya dukani pia 0744 12 66 40. Hiyo ni namba ya simu. Namba ya dukani ni 07 naiandika hapa namba ya dukani ili uweze kupata vitabu. Karibu sana bwana, na tutafurahi kukuhudumia. Kwa sasa duka letu lipo Survey karibu na Mlimani City. Tunafungua saa 3 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Ni duka ambalo tunauza vitabu vingi. Tunauza vitabu vya Kiswahili kama unavyoviona upande wa huku, na tunauza vitabu vya Kiingereza kama unavyoviona upande wa huku. Karibu sana bwana, tutafurahi tukikuhudumia. Asante sana bwana. Hadi wakati mwingine. Nifuatie kwenye mitandao yangu yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene, hasa Instagram Victor Mwambene na TikTok Victor Mwambene. Na usiache kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa tunapokea somo jipya. Karibu.